Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Endelea kusubscribe, keep subscribing wakati ambapo pia unatazama video yangu, leave a comment, share, subscribe, alafu inakuwa vizuri kabisa. Mafunzo maishani, mafunzo maishani. Siku moja nikakwambia kitu ambacho nimejifunza maishani ni wewe uheshimu, kila mtu heshimu kazi yake, heshimu huduma yake, heshimu mtu ukimpata, hata kama unamuelewa vipi, usimzoee, yani tuheshimiane. Lakini kuna watu ambao ni muhimu sana, haswa kwa wale ambao wameajiriwa ofisini. Kuna watu mafunzo maishani imenifunza ya kwamba lazima waheshimiwe. Unaona hawa ambao ni cleaners, wa kupanguza, wa kuosha, panguza desk, wa kupanguza madirisha, yani wanafanya ofisi ing'ae kabisa. Tunawaita sana sana cleaners. Sikiza nikwambie, ni watu muhimu sana. Ni watu muhimu. Na mafunzo maishani yamenifunza ya kwamba huyu cleaner ni mtu kama wewe. Mbebe vile ambavyo ungependa pia na wewe ubebwe. Maana mimi mwenyewe nimeona mazoea hata afisini. Unajua, unapata mtu ya kwamba anaweza, kama kuna wale ambao unakulia pale kwa desk yako, unaweza ukaacha tu chakula vile ambavyo unataka. Unajua after all kuna cleaner ambaye atakuja kupanguza, unaachacha sakafu ikiwa mbaya mbaya. Kuna wale ambao hata ukienda msalani, badala ya kuweka kuhakikisha kwamba pale msalani pako sawa, pako safi, wewe unaacha tu uchafu kwa sababu unajiambia kwamba si kuna mtu anakuja kuosha choo. Hapana, hapana. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Vile ambavyo wewe mwenyewe unahisi mtu anapokuheshimu, vile ambavyo wewe mwenyewe unahisi kazi yako ikiheshimiwa, hivyo hivyo ndivyo ambavyo huyu cleaner anahisi wakati ambapo unaheshimu kazi yake. Unajua, msalimie, mchangamkie, muonyeshe ya kwamba kazi yake ni muhimu. Unajua, kwa sababu by the way, wewe ukifika hapo upate ya kwamba desk yako haijapanguzwa, upate ya kwamba msalani ni kuchafu, yaani ni kuchafu kuchafu tu, hakuna hewa nzuri, si utaanza kupiga kelele, utaanza kuuliza na hawa wanafanya kazi gani? Kwa hivyo kila mtu ana umuhimu wake, kila mtu hata kama utamwona akiwa mdogo ana umuhimu wake. Mimi leo hii niko hapa katika mafunzo maishani, niseme ya kwamba hata cleaners ambao tuko na wao maofisini, unajua lazima aheshimiwe. Hiyo kazi ambayo anafanya, wewe mwenyewe ukiambiwa ufanye hautaweza, maana neema zetu hazitoshani, hautaweza. Kwa hivyo cleaners wanafanya kazi nzuri, na wapigia makofi, na wapigia makofi, na Mungu awainue kabisa. Lakini mimi na wewe lazima tuwaheshimu, ni muhimu sana.